Gorofa lile lililobomoka kule Kariakoo. Na leo baada ya ibada hii sasa tunaenda tena kuwaombea. Nia yetu ni moja, Mungu aendelee kuwatetea kule waliko, aendelee kuwakinga na kuwazuia wasidhuriki kwa namna yoyote mpaka msaada utakapowafikia. Ni saa 7, saa 8 kasoro, bado kuna uwezekano mpaka saa 12 watu wengi wakafikiwa na wakaokolewa wengi. So wakati tunaomba, push kana kwamba hautaomba tena. Waza ndugu yako yuko pale, mama yako yuko pale, shemeji yako yuko pale. So huo ndo msaada pekee ulionao. Huwezi kumfikia, huwezi kutoa fedha ikasaidia, lakini una uwezo wa kutuma maombi akafika kule. Kama maombi yaliweza kwenda kuvunja milango ya gereza, Petro akatoka. Amini kwamba maombi yako yana uwezo wa kupenya kule waliko na hatimaye wakatoka. Amen. So kwa dakika chache tu kama 5 tu hivi zinatosha sana. Tuma malaika kule, tuma malaika kule. Mwambie malaika wakiingia watu, wazingire ya watu, wape pumzi ya uhai. Endelea kuwapa oksijeni ye Bwana. Mwambie Mungu awape pumzi waendelee kubaki salama kule. Na kuombea na wale ambao wanafanya uokozi. Ili nini? Iwe miundombinu iwe mepesi waweze kufikiwa. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu, tunakuja kwako tena tukiwa na ujasiri ya kwamba wewe Mungu unasikia maombi na unaenda kuokoa ndugu zetu, na unaenda kuokoa ndugu zetu. Sahihi Bwana, tunakuja kwako tukituma malaika ili kwamba awasaidie kule waliko, kuwafikishia hewa safi ili msaada wafikie. Bwana Yesu, tunawaombea na wale wote wanaohusika na zoezi la uokoaji, watie nguvu, watie akili, watie maarifa, waweze kujua njia nyepesi, njia nyepesi, njia nyepesi ya kuwafikia wale wenzetu katika jina la Yesu. Tuende mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, saa hii tena Bwana, tunakushukuru kwa yale ambayo umeyafanya siku ya jana. Baada ya maombi ya jana Bwana, tupata shuhuda kwamba Mungu umewatetea wenzetu, umewasaidia kwa namna Bwana amesaidika. Na kwa sababu Mungu tunapata ujasiri tena wa kuja mbele zako Bwana kuwaombea, kwa sababu tumeona kwamba Mungu umesikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu Mungu umesikia. Jana tulivyoomba umesikia na hatimaye ukatenda. Mpaka sasa Bwana tumepata taarifa zisizo njema. Tunatuma malaika zako sahihi kule walipo Bwana, namna ambavyo wamefukiwa kule, tunatuma malaika zako wakawasaidie katika jina la Yesu. Tutuma malaika zako wakawasaidie katika jina la Yesu. Malaika zako akawatetee kule walipo Bwana. Inawezekana sahihi hewa ya kawaida imewaishia, tunatuma hewa yako katika jina la Yesu. Tunatuma hewa ya kimiujiza ikawafikie katika jina la Yesu, ukawaokoe Bwana katika jina la Yesu, ukawaokoe Bwana. Tunatuma malaika zako wakawasaidie kule walipo. Tunafahamu kabisa ya kwamba fedha zetu haziwezi kupenya kule, lakini neema yako, uwezo wako Bwana, una uwezo wa kuwafikia. Tunafahamu kabisa ya kwamba Bwana, hela zetu haziwezi kuwasaidia, lakini Bwana una uwezo wa kuwasaidia katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili yao, tunaomba kwa ajili yao Bwana. Saa hii Bwana, tutuma ulinzi wako kule walipo sahihi. Tutuma ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu. Tutuma ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu. Tutuma ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu. Watetee Bwana, watetee Bwana, wazingire, fanyika ngome Bwana, watetee, wape hai, wape kwa uhai, wape kwa uhai katika jina la Yesu. Tunza afya zao Bwana, tunaomba katunza afya zao, situnze afya zao katika jina la Yesu. Enda kuwatetea, enda kuwashikilia, enda kuwazingira, wafunike kwa damu yako, watetee Bwana katika jina la Yesu, watetee Bwana katika jina la Yesu, watetee Bwana katika jina la Yesu, watetee Bwana. Tunaomba ulinzi wako kwa ajili yao, wazingire Bwana, wazingire Bwana, wakafanye njia pasipo na njia, wazingire Bwana katika jina la Yesu, wazingire Bwana katika jina la Yesu, wazingire Bwana. Tunatuma ulinzi wako, tunatuma msaada wako kule waliko Bwana, wenzetu waliofukiwa, tunatuma msaada wako kwa ajili yao, tunatuma msaada kwa ajili yao, tunatuma msaada kwa ajili yao Bwana, watetee, tunatuma msaada kwa ajili yao, wazingire Bwana, wasaidie Bwana, wawezeshe Bwana, watie nguvu Bwana, wasichoke, wasichoke Bwana, shikilia afya zao katika jina la Yesu, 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 shikilia afya zao Bwana, shikilia afya zao Bwana. Wewe Baba unajua uchungu wanaojua wanaosikia, wewe Bwana unajua taabu wanaoipitia, wewe Bwana unajua magumu wanayopitia. Tunatuma malaika zako wawasaidie Bwana. We pray God may preserve them, preserve their life, O Lord, preserve their life, O Lord, preserve their life, O Lord. We pray that God, may they not die, may they not die, may they not die, may they not die.
Le kore de bosokotaya, le nandoshka dabayagaya, le rosimelia maragadia, lo sopelia, le koteli, e karatosakaya, le norabayakadia, le soteli brangladaya, rekosiele bradia, likateria, la pakalagadea, la kabagagadea, la pakadagadea. Walinde Bwana, watunze Bwana, wafunike kwa mbawa zako, wafunike Bwana, wafiche kwa mkono wako, wafiche kwa mkono wako, wafiche kwa mkono wako katika jina la Yesu, wafiche kwa mkono wako e Bwana, wawe salama katika jina la Yesu, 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 wawe salama. Lakatai lekopaya gagegeadaya esheteli ragaya lekara debaya esotile rekoda mandele beredosa ya lekotel berakegela lenonshke beli ragaya lesotila lakapaya leronose pegerebea gadea. There is a place where are no needed. There is a realm where anointing are coming from. Father God, I pray from that place where the corridors of anointing is coming from. Father, may you preserve your children. May you preserve your children. Preserve them, O Lord. Preserve them, O Lord. Preserve them, O Lord. Watunze kakabagadea leko shakaya lingradela bagadus imelia kayada ishkeperia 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 lekatalamaya gayai merodos kapaya gadila jelora lerkida elrekida lerekida sevona erokida sevona eprona kalush kataya lekradila bayagero sovia lindo sapaya elinda elinda ringrudos kapali gradama yagaya lendos kepeli radila kayoze jenila kaya lendos kabaya gadila balande skopaya garabaya lendos sepeli lendos kepeli lendos kepeli lendos kepeli lendos kepeli. Ai, watunze Bwana, tunza afya zao, tunza afya zao, linda afya zao, tunza afya zao, wahifadhi Bwana, wawe salama, wawe salama. Tunatuma ulinzi wako, tunatuma afya yako, tunatuma uzima wako Baba. Akili zetu zikifika mwisho, wewe pale ndipo unapoanzia. Tunatuma afya yako e Bwana, iwafike kule waliko. Oksijeni yako e Bwana iwakute, oksijeni yako iwakute e Bwana. Vifo visiongezeke, vifo visiongezeke. We prophesy, vifo visiongezeke. Yakapaya Elamandes Elodebayagaya Sheremeno Severia Ekodebele Garedea Salia Esekaya Bayadea Rekota Bayagai Rekota Kabayadia Renebo Saka Renebo Saka Renebo Saka Gibande Gribande Gribande Saka Gribande Solira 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 Leno Gelera Wagaia Lintosko Pali Garadish Ikapali Godoskapaya Iskevona Beligadaya Gosapeli. Baba, mahali ambako hewa haifiki, wewe una uwezo kubonyeza hewa. Baba, waokoe na mauti wenzetu, wahifadhi na mkono wako e Bwana, waokoe na mauti. Sio tuma nguvu zako KARIAKOO, waokoe na mauti e Bwana, wahifadhi kwa mkono wako, watamie kwa mkono wako mpaka msaada unawakuta, wahifadhi kwa mkono wako mpaka msaada unawakuta e Bwana, wahifadhi kwa mkono wako mpaka msaada unawakuta. Mauti yasiongezeke katika jina la Yesu, mauti yasiongezeke katika jina la Yesu, mauti yasiongezeke. Kapaya Etosa Ebragedea Jerodoska Pakira Pakira Pakira. Angels, supply oxygen there, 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 supply oxygen there. Wapelekee hewa e Bwana, wapelekee hewa e Bwana, ukawatetee katika jina la Yesu. Tunaiombea Tanzania iepushe na majanga. Tunaiombea Tanzania e Bwana, iepushe na majanga. Tunaiombea Tanzania e Bwana, iepushe na majanga. Tanzania e Bwana, iepushe na majanga katika jina la Yesu, iepushe na majanga katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunajua umesikia. Tanzania iko salama, wenzetu wametunzwa na wewe, umewahifadhi e Bwana.
Vifo visiongezeke katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya watoto wako e Bwana, waepushe na mauti, waepushe na mauti, waepushe na mauti. Vifo visiongezeke katika jina la Yesu. Wape oksijeni yako e Bwana, wape pumzi yako e Bwana, wape tumaini lako e Bwana. Kingia watu wale e Bwana, wakingia ajali, wakingie mauti, mauti yasiwafike katika jina la Yesu. Mauti yasiwakute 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 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba. Katika jina la Yesu tumeomba. Sema ee Bwana Yesu. Ipasa utasema ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umesikia maombi yetu. Ndugu zetu umewatunza, umewatunzia uhai wao, watatoka wakiwa wazima pamoja na afya zao katika jina la Yesu. Mauti, mauti yasiongezeke katika jina la Yesu. Tanzania yetu umeitunza wewe katika jina la Yesu. Rais wetu umemtunza wewe katika jina la Yesu. Jeshi letu umeitunza wewe katika jina la Yesu. Mipaka yetu iko salama, mipaka yetu iko salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu imekuwa. Amen.